Kwa jina naitwa Danford Majogo, ni mhifadhi makumbusho ya Majimaji. Makumbusho ya Majimaji ni moja kati ya tawi la makumbusho ya taifa, na makumbusho ya Majimaji imefunguliwa tangu mwaka 1980 na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati. Hapa tuna sanamu hii ya askari. Sanamu hii ya askari katika makumbusho hii ya Majimaji inawakilisha, inaonyesha historia ya wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania waliojitoa kupigana katika vita ya Kagera dhidi ya Tanzania na Uganda kipindi cha uongozi wa Nduli Idi Amini. Na askari hao walitoka katika maeneo mbalimbali. Wapo waliotoka kusini mwa Tanzania, wapo waliotoka kaskazini mwa Tanzania, wapo waliotoka pwani na baadhi ya maeneo mengine. Na walipigana vita tangu mwaka 1978 mpaka mwaka 1979. Na baada ya kushinda vita hii, askari waliokuwa wametoka katika ukanda huu wa kusini, zaidi katika mkoa huu wa Ruvuma, walipokuwa wanarudi, askari 56 walifariki katika ajali ya gari katika mlima Lukumbulu, katika wilaya hii ya Songea. Kwa hiyo kipindi ambapo makumbusho hii inafunguliwa, viongozi waliona ni vyema kuweka sanamu hii pia kwa ajili ya kuwakumbuka wale mashujaa ambao pia walipigana katika vita ya Kagera na kuonyesha mchango wao. Kwa hiyo sanamu hii ya askari aliyevaa gwanda imewekwa hapa katika makumbusho ya Majimaji kutoa kumbukumbu ya wale mashujaa ambao walipigana katika vita ya Kagera kuanzia mwaka 1978 mpaka mwaka 1979. Kwa hiyo hawa pia ni mashujaa, tukiunganisha na masanamu mengine ya mashujaa Majimaji, lakini hawa pia ni mashujaa ambao tunawakumbuka, wamekuwa na mchango mkubwa sana katika ukombozi wa taifa letu. Kwa hiyo tunaona tumeachiwa deni katika ujumbe huu ambao tumeachiwa sisi na mababu zetu, kwamba wenyewe wametimiza wajibu wao, kwa hiyo uliobaki ni wa kwetu, na sisi tutimize wajibu wetu kwa kuwa wazalendo, kwa kuenzi na kulinda rasilimali za nchi yetu. Yes.